Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua, nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza Wakenya na hii maneno ya finance bill wamekataa, tafadhali tuachane naye. Akasema bana, mimi ndio rais, ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua? Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Ai. Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri andika hapo, nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana, Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tumepitana kabisa ni uamuzi ya kuua watoto. Mimi nikamwambia rais, mimi ni Mkristo, mimi ni mzazi, mimi ni bwana ya pasta, siwezi kubaliana na wewe. Yeah? Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio?